Timu ya kimataifa na wamepania sana Azam. Kwa hiyo kupania kwao kutoa kosti mbeleni watafungwa sana. Kama wenzetu Yanga walivyopania ile mechi yetu, mwisho wa siku wakatoa draw tatu akiwa hoi, wanamuhao wanahaha.
Sawa. Kwa gap ambalo lipo dhidi ya watani wenu wa jadi pointi 10, unafikiri kuna matumaini ya kuchukua ubingwa tena wa ligi kuu?
Sisi mpaka sasa hivi kwa hesabu zetu ubingwa upo kabisa, na za ndani kabisa Yanga anafungwa mechi mbili za ndani kabisa, Yanga anafungwa mechi mbili.
Za ndani kabisa. Mechi hivi Yanga
Usiniulize ni sehemu gani ni wapi, sababu ukiwaambia si wazee wa bahasha wale watawahi, itakuwa mambo ya bao la hivi lile.
mechi za Yanga kama mjakutana ni Mbeya Kwanza, lakini pia na Biashara United tarehe 24 uwanja sisi.
Nakwambiaje, za ndani kabisa wanafungwa mechi hizi mbili.
Lakini bado Issa, kama atakifunga mechi mbili bado gap sitakuwa bado pointi 4.
Wakifungwa mechi mbili tunajua wana draw wapi na wapi, shughuli imekwisha. Bado hesabu zangu hapo,
Kwa hiyo bado, yani bado Issa unapiga hesabu zako kabisa, unapiga hesabu kabisa kwamba ubingwa bado upo.
hesabu zangu bado hesabu zangu ziko sawa kabisa hapa, kupiga hapa, ukitoa hizi hapa, tayari Simba bingwa mapema.
Tayari. Mapema kabisa.
Hakuna mtoto wa kiume ambaye angata tamaa. Shangazi huyo, shangazi huyo, mtoto wa kiume anakata tamaa, shangazi huyo.
Mtu anakata tamaa.
Sisi ubingwa upo mapema mpaka mwisho, mpaka mwisho tunapambana mpaka mwisho, mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Sawa. Kwa performance leo nani ungeweza kumweka mchezaji bora kwenye kikosi chako cha Simba?
Cha Simba Mzamiru.
Mzamiru.
Kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Kwanza sana.
Unafikiri Azam FC waliwawini sehemu gani, kwa sababu hamjawahi kupata matokeo kabisa kushinda kwenye uwanja huu wa Chamazi?
Historia inasema tu ni mechi ya pili kwa sababu tutoka waruhusiwe kutumia nani uwanja wao, ili mechi ya pili hatuja kupata basi matokeo hapa. Mechi ya kwanza tulikuja hapa draw, mechi ya pili draw. Sisi tunakuja hapa kihalali. Wenzetu Yanga wakija hapa wanakuja kwenye nyuma ya mlango. Mechi ya kwanza nisikie, mechi ya kwanza walivunja mlango pale mimi nikiwepo.
Lakini walishinda.
Wale walivunja mlango. Mechi ya pili tena wanakuja hapa tena na njia za panya. Kwa wakija hapo wenyewe wanakuja kwa njia za panya.
Kwa hiyo
Na ukiangalia timu ya Azam nusu 70% ni Yanga watupu. Za ndani nakupa hizo.
Yanga watu.
Yanga watupu. Kwa leo hapa wanataka kutuua leo.
Bana sawa Issa, tunataka comment yako ya mwisho baada ya kupigwa ile fine ile ya randi kama 162,000 kama milioni 23 4.
Pania sana.
Watani zenu jadi wanasema
Faini ya nini tumepigwa?
fine kutokana ile nani moto ule wa Afrika Kusini.
Weka wazi. Moto wa kutoa wa baridi.
Moto mlikuwa mnatumia
Sauzi kuna baridi. Sauzi kuna baridi.
Sio ilikuwa matambiko yale.
Nisikiza vizuri. Sauzi kuna baridi. Sauzi kuna baridi. Simba waliwasha moto kutoa baridi. Sawa. Kwa hiyo ndio maana tufanya sisi wazi. Mechi ya Yanga ameroga live wanafukia. Sasa huwezi kupiga faini kama ambacho kimetua chini hujakiona. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo wachawi ni Yanga. Simba sio wachawi. Simba ni moto tu, pumzi ya moto. Wanashtua mwili ule basi.
Kwa hiyo kafi ile haikuwa sawa. Walidanganya.
Kafu kutoa faini ni kwa ajili Simba ni timu kubwa. Waliofanya yale ya live kuwasha moto sababu ni timu kubwa inaigwa sana. Wasifanye vile. Kwa hiyo Simba ni real model. Simba ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kwa sababu ni timu kubwa isirudie kufanya vile, maana ile sasa ile faini. Maana faini maana timu kubwa na kafu. Sio TFF, kafu. Na ukiingia hapa Simba ni ya 10 na ya.
Bwana.